Akiwa kwenye ibada katika kanisa la PCEA katika kaunti ya Embu, amekashifu vikali serikali akishtumu kufadhili njama za kuwaumiza upinzani kufanya mikutano ya kisiasa. Gachagua amerejea tukio la leo katika kaunti ya Homa Bay ambapo msafara wa Linda Mwananchi umeshambuliwa na wahuni na kulaani tukio la Ijumaa na Jumamosi ambapo msafara wake ulishambuliwa katika kaunti ya Nakuru. Maluse Meshak anaripoti kwamba mbunge wa Gatundu Kusini amekemewa na raia mbele ya Gachagua siku chache baada ya kugura chama cha UDA.
Akizungumza siku ya Jumapili katika kanisa la PCEA Gatundu katika kaunti ya Kiambu, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameonekana kukerwa na mashambulizi dhidi ya upinzani yanayoshukiwa kuongezeka siku za hivi karibuni. Gachagua amemshutumu Rais William Ruto kwa kufadhili makundi ya wahuni kuvuruga upinzani.
Mungu, tulikukosea wapi? Ya kwamba tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita kwa nchi yake. Polisi wanalalamika, tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki, tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki, tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki.
Akiwa kwenye ibada hapa, Gachagua ametumia fursa hiyo kuwataka wabunge wa Mlima Kenya kutokubali kutumika vibaya na serikali kuwahangaisha wakazi wa Mlima Kenya. Pia amewataka wabunge hao kuomba msamaha wakazi wa eneo hilo. Hapa ameonekana kumrejelea mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe ambaye ametangaza kuhama UDA na kujiunga na chama cha DCP.
Kama huyu Kagombe ameanza kuokoka, ameona ni ujinga kuchukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yako, si ni ujinga? Because Wakikuyu wamekataa kuumiza Wakikuyu wenzao. Be wise. Please, my people, Kimani Ichung'wah, please, why do you persecute your own community?
Gachagua ameendeleza madai yake dhidi ya serikali na kufichua kuwa tayari serikali imepanga njama ya kufyonza pesa ambazo serikali ya Urusi imetoa kama fidia kwa waathiriwa walioaga dunia wakiwa vitani nchini humo.
Serikali ya Russia inafanya compensation ya 15 million Kenya shillings kwa ile mtu yote anakufa kwa hiyo vita, na hiyo pesa inakuliwa na huyu waziri anaitwa Alfred Mutua wakiwa na Ruto.
Viongozi waliokuwa wameandamana naye wametoa shutuma dhidi ya serikali, wamekashifu vurugu zilizotokea katika kaunti ya Homa Bay na kumtaka mwenyekiti wa NCIC kuingilia kati na kumchukulia hatua mbunge wa Homa Bay mjini Opondo Kaluma kwa tuhuma za kueneza matamshi ya chuki na kupandisha vurugu ambazo zimeshuhudiwa kwenye msafara wa Linda Mwananchi.
Niambie chair wa NCIC, wewe ni bishop, fanya kazi ambayo unastahili kufanya. Hata huyo Peter Kaluma sasa hivi anafaa kukuwa ametafutwa na DCI akamatwe, apelekwe kotini ajibu mashtaka. Mimi nataka niambie NCIC na DCI na ODPP, wakati watu wengine wanazungumza, nyinyi mmemakinika kabisa, mnaharakisha kuwashika within 24 hours.
Wakati wa misafara hiyo, mbunge wa Gatundu Kusini Gigi Kagombe alizomewa na watu siku chache tu baada ya kujiondoa katika chama cha UDA na kujiunga na DCP. Kagombe alikuwa ameandamana na Gachagua katika ibada ya kanisa. Viongozi hao wamewataka wananchi kutokubali kutumika na wanasiasa kuvuruga amani wakati taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Baada ya ibada hapa, kikosi cha Gachagua kimehutubia wakazi wa Kiambu mjini Gatundu. Mwaluse Meshak, TV47.